Unajiuliza, nende nikaswali jamaa ama nswali msikitini? Yule mmoja alikaripiwa msikitini kwa kulia simu. Akitoka hapo akaenda katika maka kafe, kikombe kikaanguka kikavunjika, bahati mbaya. Alitoka meneja akamfuata akamwambia, usifanye wasiwasi, inshallah mzima, kwanza hujajeruhika, na usifanye wasiwasi, tutatafuta tu kikombe chingine, na pole sana kama umeshtuka kwa tukio kama hili. Angalia muamala aliopata katika kafe na muamala aliopata msikitini, kinyume kabisa. Yule ambao kwamba alikuwa stahiki kuupata msikitini amekwenda kuupata. Aha, ndio yule bwana bedui aliokuja msikitini akawa anakojoa katika kipande ama kipembe cha msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona maswahaba zake wameinuka wanakwenda kumtafuna hawa, anamwambia da'u, mwacheni. Rasulullah, mkojo najisi, uwechafua msikiti. Anamwambia da'u, mimi nimeambiwa mwacheni. Kisha akutoshelezeka hapo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaendelea akamwambia, wala tuzrimu, wala msimkate mkojo. Yani la kumwacha tulifahamu, basi tumwache endelee kunajisisha msikiti. Angalia maulama wanasema kwa sababu kukata mkojo ghafla kunasababisha maradhi ya mgongo ama kunasababisha maradhi katika mwili. Yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pamoja kwa yule bwana afanya makosa, lakini ajali afya yake bado, mwacheni afanye mpaka amalize. Madamu kushanajisika tutamwaga maji tutahirishe mara moja, lakini msimkate mkojo wake. Sasa angalia ule muamala aliokuwa nao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana alipoona muamala kama ule, aliinua mikono tu akasema, Rabbi nirahamu mimi na mtume, wala usirahamu mwingine yoyote. Hata dua yake hawakuipata. Lakini muamala aliopata kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule kijana amekuja kwa Rasul, amwambia Rasulullah, idhan li bizina, nipe ruhusa mimi niende nikazini. Kijana kiumbe kina mahitaji, kina ghariza, kina shahwa, nitaitoa wapi? Sijaoa, sijapata uwezo, niruhusu niende nikazini. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamiliana naye vipi? Na ingekuwa ni mimi na wewe tungeamiliana naye vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, atardahu li ummi, waridhia kwa mamako zina, waridhia kwa dadako, waridhia kwa hali yako? La, siridhi. Amwambia basi na yule ambaye kwa utakwenda kuzini naye ni mamake mtu, ni khale ya mtu, ni dadake mtu. Kama vile wewe huridhii kwa dadako ama kwa hawa wako, vile vile usiridhie kwa mwingine. Kisha anamshika kifua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anamwombea dua. Ile bwana anasema ile athari iliyoingia katika kifua changu ikawa hakuna kitu nakichukia katika maisha yangu kama ule uzinifu. Pamoja kwa dakika moja tu kabla ilikuwa ndo kitu ninachokipenda na nakitafutia ruhusa. Sasa kwa hivyo angalia ule muamala aliokuwa nao katika kusahihisha yale makosa, lutf, upole. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam hakutaka kuendesha watu kwa panga chini ya shingo. Ametaka kuteka nyoyo. Ametaka mtu akinai kwa hili ni kosa aliache kwa mahaba yake.
Kumshukuru spika wetu wa leo Dr. Awes Sheikh Mbarak katika kikao chetu leo hichi kuwa nasi kabisa. Ama mimi na mzee wako nafikiri Malindi tumekuwa pamoja sisi. Ni nyumba akitoka mlango huno angia kwetu, au mimi nakifungua mlango naingia kwao. Kwa hivyo tumekuwa pamoja, we know each other very well, msimamo wetu na msingi wetu alhamdulillah. Leo kwa wewe umekuwa hapa ni sharafu kubwa sana kwetu, ambapo mara nyingi huwa mimi nakuita, lakini mimi naamini kila kitu kina wakati wake. Nachukua wakati huu mimi kukukaribisha uone msimamo wa watoto wetu, ingawa sivyo vile ambavyo tuko katika kila Friday, lakini hatutasimama sisi. Slogan yetu is a do or die, litufanyiliwe tugeuke au tungie tupotee kabisa sisi.
Hatuwezi kusimama kwa sababu mtu mmoja aone atatuathiri sisi, basi ati tuvundike moyo. Ndio mwanzo mkoko alika maua sasa. Kwa hivyo vijana, bila kupoteza wakati, hebu tumkaribishe mgeni wetu aone, pengine yuko kwenye Nairobi, aona kwa media kila siku, aone msimamo wetu uko vipi. Vijana tuko tayari. Subhanallah. Leo hebu wazee tuwa replace watoto pia, sote njia ni moja. Here we are to nini? Ready to serve Allah. Here we are ready to serve Allah. Here we are ready to serve our beloved Prophet. Here we are ready to serve our parents. Here we are ready to make a difference. Here we are saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Daktari Mbarak, ulicho nacho leo cha Nairobi chote kimwage hapa inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidi as-sadat wa ala alihi wa sahbihi al-hudat athiqat. Wa ba'd, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kutujumuisha katika wakati kama huu mtukufu baina al-maghrib wal isha, katika nyumba miongoni mwa nyumba zake. Tumuomba kama alivyotujumuisha hapa tujumuishe peponi inshallah, pamoja na Al-Habib Al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Inshallah, kama kuna yule ambaye kwamba amesahau kutia nia itikaf, awahi kuitia tupate fadhila zote kwa pamoja inshallah. Lakini vile vile niwashukuru wazee wangu walionizunguka hapa, nahisi nimefinikwa na baraka na najua wote wananipenda na mimi nawapenda. Niwashukuru kwa haraka kama hii adhimu katika kipindi kigumu ambacho kwamba umma unapitia mawimbi mazito, lakini wakajitolea kwa ajili ya kunusuru hii generation inayonyanyuka ama inayoinukia, ambayo kwamba ndio viongozi wetu wa sasa na siku za usoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalie haraka kama hii katika mizani ya hasanati zao, na pamoja na mazito mingi ambayo kwamba yanatokea siku zote. Njia ya da'wa imejaa mabonde na milima, sio njia iliyotandikwa busati lekundu ama kunyunyiziwa maua. Yatatokea haya na yale, kama hilo ambalo kwamba limetajwa, ulimi wenyewe unakuwa mzito katika kulitaja. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhie vijana wetu na atuondolee watu wenye tabia chafu kama hizi, na Atie baraka katika nishati kama hii, iwe ni yenye kuendelea daima, na matunda yake tunayaona, pamoja na kuwa mbali kimiji, lakini bismillah mashallah, ni haraka ambayo kwamba tuifurahia sana. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah. Kwa hakika aliyotangulia kuyasema Ustadh Badi na mzee wangu Babu Ali, ni siku nyingi sana napata uwalishi, lakini subhanallah, kitokea Mombasa pengine si Ijumaa, ikiwa ni Ijumaa pengine kuna harusi ama kuna hili na lile, lakini sisi tuamini kuwa kila kinachotokea katika huu ulimwengu ni tartib rabbani, ni mipangilio ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu chaitwa coincidence, hakuna kitu chaitwa sudfa. Na mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala anajua hikma ya kufika siku ya leo. Na maudhui kama tulivyoiona katika tangazo ni mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kuamiliana na shabab, vijana. Kama tunavyotambua kuwa kudwa wetu, role model wetu, kiigizo chema chetu ni Al-Habib sallallahu alayhi wasallama. Na Mola ametuambia laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika mnacho kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika chochote ukitaka kufaulu, katika elimu, katika uongozi, katika uchumi, katika kuongoza nyumba, katika kila kitu, ukitaka kufaulu, mfanye kiigizo chema chako ni Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo katika madakika kama haya nataka tumuone Mtume sallallahu alayhi wasallama namna gani alikuwa akiamiliana na vijana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Al-Qur'an Al-Karim kuwa amemuumba mwanadamu atwara, katika tauri mbalimbali, na kama wanavyotuambia mufassirin kuwa mwanadamu yule anapitia katika utoto, anakuja katika ujana, anakuja katika utu uzima, ukongwe. Hizi zote ni marahil anapitia mwanadamu. Katika hizi marahil kila mmoja ama kila mmoja katika hizi ina fadhila yake na utukufu wake. Lakini ukiangalia nusus za sharia katika Qur'ani na katika Sunna, utaona kuna umuhimu wa ziada imepewa marhala ya ujana. Mtume sallallahu alayhi wasallama akituambia kwa mfano, ightanim khamsan qabla khamsin, patiliza matano kabla ya matano. Akatuambia shababaka qabla haramik, patiliza ujana wako kabla ya kuzeeka. Lakini vile vile akituambia kuwa mwanadamu hautatingishika mguu wake siku ya Kiyama mpaka uulizwe maswali manne. Katika maswali likaja swali la umri wote kwa jumla, an umrihi fima afna, umri wake ameutumia vipi. Kisha likaja swali la pili khasa, wa an shababihi fima abla, ujana wake ameutumia vipi. Pamoja na kuwa umri umekusanya kutoka kuzaliwa mpaka kufa na ushababu uko ndani katika umri, lakini likaja swali la pili haswa la ushababu, kwa sababu kipindi kama hichi ndo kipindi cha kukamilika viungo, ndo kipindi cha nishati na nguvu, ndo kipindi ambacho kwamba akili inakuwa sharp, ndo kipindi ambacho kwamba kunakuwa na uchangamfu. Yani mengi ambayo kwamba yanakusanyika katika kipindi kama hichi cha ujana hayapatikani katika marhala mengine yoyote. Kwa hivyo ikapewa umuhimu zaidi. Na ndio maana ukirudi katika Al-Qur'an Al-Karim utaona Mtume Mola Subhanahu wa Ta'ala alipowazungumzia wale Ashabul Kahf katika siku ya Ijumaa, kawaida kuna somo Suratul Kahf, sunna.
Akatuambia innahum fityatun, ni vijana, amanu birabbi, yani walioleta mabadiliko katika ile jamii, wakatoa watu katika ibada ya masanamu, katika shirki na kuwaleta katika tauhidi, walikuwa ni vijana. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Lakini vile vile akizungumziwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam, qalu sami'na fata, walisema tumemsikia kijana, yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Hivyo mabadiliko yaliyopatikana pia kipindi kile ilikuwa kwa kupitia kijana Sayyidina Ibrahim. Alimsaidia Sayyidina Ibrahim katika kujenga Kaaba, alikuwa ni kijana, mwanawe Sayyidina Ismail alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wa atamu taslim. Walomfuata Sayyidina Musa alayhi salam, fama amana ma'ahu illa dhurriyatun min qaumi, hawakumwamini isipokuwa ama hawakuamini pamoja na yeye isipokuwa vijana katika kaumu yake. Akizungumziwa Sayyidina Yahya alayhi salam, wa atainahu alhukma sabiya, tulimpa hukumu akiwa bado ni kijana. Alipozungumziwa Sayyidina Musa na Sayyidina Yusuf, walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma, na huku walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Alipofikia katika marhala ya nini ya ujana. Na ndio maana maulama wakatuambia an-nubuwa ma'dinul futuwa, unabii ni madini ya ujana. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatumiliza manabii katika marhala ya ujana, lakini vile vile anajalia wanaowazunguka manabii na kuwanusuru bado ni vijana. Ndio maana imekuja katika hadithi wanusirtu bishabab, hata kama katika sanadi yake kuna maneno kwa baadhi ya maulama, lakini wanusirtu bishabab, anasema nimenusuriwa kwa kupitia vijana. Na kweli ukiangalia waliomzunguka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa vijana wadogo. Ibn Mas'ud alikuwa na miaka 14. Ukimwangalia Saad ibn Abi Waqqas alikuwa na miaka 16. Ukimwangalia Mus'ab ibn Umair alikuwa mwanzo mwanzo miaka, yani akaribia miaka 20. Yani ukiwaangalia wote wale waliomzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam, walipokuwa wanafanya da'wa kisiri, wanajificha katika nyumba ya Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam, utaona wote walikuwa umri wao ni mdogo. Walovuka miaka 40 walikuwa ni watu watano tu, maulama wasema. Yeye mwenyewe huyu mwenye nyumba Darul Arqam ibn Abi Al-Arqam, huyu Al-Arqam alikuwa na miaka 16 tu. Sasa imagine wewe leo, alhamdulillah, kuna bilioni 2 katika ulimwengu wa Islamu. Asili chumbuko ilikuwa ni nyumba ya kijana mwenye miaka 16. Na ndio maana mara nyingi tunapozungumza na vijana tunawaambia msikubaliane na ile falsafa inayosema vijana wa leo viongozi wa kesho. Mara nyingi hutumika hii lugha, vijana wa leo viongozi wa kesho. Tunapingana nayo kabisa. Tunasema vijana wa leo ni viongozi wa leo, sio wa kesho. Unajua kwa nini? Kwa sababu ukishaitakidi kuwa wewe ni kiongozi wa kesho, ile kesho huwa haifiki. Wenyewe wanakuambia wacha sasa tulepare, sio lugha wanazotumia mitaani, ne? Wacha sasa tustarehe, bado tuko katika ujana. Tukitoka hapo sawa, tukifika katika kuwa viongozi tutakuwa serious. Kwa hivyo inakuwa ile kesho haifiki. Vijana wa leo ni viongozi wa leo, na tutatoa baadhi ya mifano katika maisha ya Mtume na namna alivyoamiliana nao, ili ujijue wewe kama kijana ni kiongozi wa leo, sio kiongozi wa kesho. Kwa hivyo namna gani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliamiliana na vijana? Kwa sababu ya wakati tutataja nukta mbili, tatu ama nne. Nukta ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na thika na wao na vile vile akiwategemea. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hodari sana katika kusoma mazingira. Hata ukisoma katika sera utaona alipofanya hijra kutoka Makka kaja Madina, kabla ya kuingia mjini Madina Alikaa katika sehemu ya Quba siku, wengine wasema 5, wengine wasema 12, wengine wasema 19. Khilafu kati ya maulama. Lakini alikaa masiku pale. Na katika malengo ya yeye kukaa pale alikuwa anafanya feasibility study. Aisome kwanza Madina, jamii iliyoko pale, personalities zao, challenges zinazowakumba muhajirina, answari, hali ya uchumi katika ule mji. Yote haya aliyafanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hakuwa tu kiongozi tu wa kawaida, alikuwa ni kiongozi ambaye kwamba anamsoma mmoja baada ya mwingine. Na kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatambua taka, energy, ambayo kwamba iko kwa vijana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamsoma mmoja baada ya mwingine, akijua wapi yuko sawa na wapi ni dhaifu, wapi ni hodari, ili apate kuutumia ule hodari aliokuwa nao, wapi ana ujuzi. Akawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anafuatilia mmoja baada ya mwingine. Na ndio utaona walipohamia Madina, Madina ilikuwa katika hali ngumu sana. Madina ilikuwa inaitwa Yathrib kabla ya kuwa Taiba. Watu walikuwa wakiugua. Sayyidina Bilal mpaka alikuwa akitunga mashairi akikumbuka majabali ya Makka, tamani kurudi Makka. Sayyidina Bakar aliugua mpaka kukaribia kufariki. Walitamani mpaka wakawa na walaani wale mushrikina wa Kikureshi waliotoka katika mji wa Makka. Kwa nini? Kwa sababu environment ilikuwa yani imechafuka, kuna pollution katika mji wa Madina, na imesababishwa na nini? Wadi Bathan, moja katika njia zinazopita maji katika mji wa Madina imezuia, imefungika. Kwa hivyo maji hayatembei, maji hayatembei pale, kumekusanyika virusi sijui nini, ikawa inasababisha kuchafuka mazingira na maradhi kuenea. Na sote tunajua katika sera kwa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki Madina akienda kitembelea wajomba zake Banu Najjar, na mamake Mtume baada ya kutoka Madina kafariki njiani Abwa, kati ya Makka na Madina, amekwenda ameugua akafariki njiani. Kwa hivyo ilikuwa mtu anaugua mpaka anafikia kufariki. Lakini ule mji ambao kwamba uliokuwa unasababisha maradhi na watu kuugua mpaka kufariki, ukageuka moja kwa moja, ile hewa iliyokuwa inawapa watu maradhi, ule mchanga uliokuwa unawapa watu maradhi ukageuka ukawa mchanga ule ni dawa. Mpaka Mtume akisema biturbati ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna, kwa kupitia mchanga wa ardhi yetu na mate mmoja wetu, yani ukichukua ule mchanga ukauramba, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata shifa mgonjwa wetu. Ule mchanga mpaka kuwa shifa, kutoka ulikuwa ni da, ulikuwa ni maradhi, aliyechangia pakubwa katika kusababisha hilo alikuwa ni kijana mwenye miaka 23, wengine nasema miaka 24, Talha ibn Ubaidillah, sahaba katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alikuwa hodari katika masala ya mazingira, alikuwa hodari katika masala ya maji. Njoo angalia tatizo liko wapi lenye kusababisha maradhi yote. Akisoma ule mji anaona Wadi Bathan, analitatua, maji yanatembea, maradhi yanaondoka, watu wanaishi vizuri katika mji wa Madina. Kijana tu wa miaka 20 na kitu. Na ndio maana tukasema viongozi wa leo sio viongozi wa kesho. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na confidence na wao. Na hili ni somo ambalo kwamba linaelekea kwetu sisi na kwa wazee wetu. Wale vijana lazima wahisi thika kutoka kwetu. Kuna baadhi ya vitu tukishajua ni mahodari ndani yake, tuwakabidhi mskani, muendeshe, katika kuwapa nguvu, katika kuwawezesha, kama alivyokuwa akifanya Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa watu wakaenda kufanya makubwa katika kukuza uchumi. Amefika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akisoma hali ya Madina, anaona soko limeshikwa na Yahudi. Soko kubwa lilokuwa Madina ni soko la Banu Kainuka. Ndani yake kuna maduka 300 ya kuuza silaha na dhahabu yanamilikiwa na Yahudi. Maduka 300 yanamilikiwa nani? Yahudi. Kama vile hali ilivyo sasa, uchumi mkubwa wa ulimwengu umemilikiwa na Yahudi. Ndio maana anafanya atakalo na hakuna anayeweza kumzuia.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hawezi kuridhia baki msikitini anasomesha watu fiqh, sharia, ibada, anawafundisha, kisha wakitoka nje kule wawe ni madhaifu, uchumi umeshikwa na adui. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kaanzisha soko. Walokuza lile soko nani? Masahaba vijana. Kina Abdurrahman ibn Auf amehama, hana chochote, ana dinari 2-3 tu ama dirham 2-3, lakini kwa masiku machache Abdurrahman ibn Auf anarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapendeza, anamwambia Muhaim, wanawiri Abdurrahman, kunani? Anambia Rasulullah, nimeoa mwanamke wa Kiansari. Amwambia basi aulim walau bishaa, fanya walima japo kibuzi kimoja hivi. Saidina Abdurrahman ibn Auf kwa masiku machache, namna alivyobarikiwa katika kujituma, anasema hata raaituni law rafa'tu hajaran latawaqa'tu an ajida tahtahu dhahaba, nikafika kiwango nikajiona kana kwamba nikiinua jiwe hivi naweza pata dhahabu chini yake, namna nilivyobarikiwa katika biashara. Akamtoa Sayyiduna Zubair akamwambia nenda pande za Taif, nenda kalete matunda. Akamtoa Sayyidina Abubakar na jopo lake akamwambia nendeni pande za Basra, kaleteni asali, kaleteni ngano, kaleteni hichi na yote anayofanya haya. Kwa nini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ili asihitajie Muslim ama mu'min kwenda katika soko la Banu Kainuqa, ule mzunguko wa hela ubaki pale pale katika soko la Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Akaruhusu vichwa viwili tu ambavyo kwamba ni commercial, si vya kawaida katika biashara, Saidina Abdurrahman ibn Auf na Saidina Uthman ibn Affan, mabilionea masahaba. Nyinyi mwaruhusiwa kwenda kule kwa sababu mtajua kudili na wao, lakini hao wengine pesa yao izunguke hapa hapa katika soko la Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Walikuwa ni vijana waliotengeza hali kama hiyo. Ukija katika mapambano, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimweka Saidina Usama ibn Zaid kama kiongozi wa jeshi, jeshi ambalo kwamba ndani yake kuna makhalifa waliokuwa makhalifa baada yake, jeshi ambalo kwamba ndani yake kuna Khalid ibn al-Walid, jemedari mkubwa, jeshi ambalo kwamba ndani yake kuna Abu Ubaida ibn al-Jarrah, aminu hadhihi al-umma. Yani wale viongozi wa kijeshi wakubwa wakubwa wako ndani ya jeshi kama lile, lakini anamweka kiongozi nani? Usama ibn Zaid, miaka 18. Miaka 18, imagine. Na kuna watu wazima katika jeshi kama lile, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama anajenga thika kwa vijana kama wale, Anamuonesha kuwa wewe unastahili kuwa hapa na unaweza kulifanya. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hivi ndivyo alivyokuwa akiamiliana na vijana, akiwapa thika, lakini vile vile akiwategemea, na kila mwenye ujuzi akimpa sifa yake kwa ujuzi wake. Na ndio maana ukirudi katika Musnad ya Imam Ahmad utamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia arhamu ama arafu ummati bi ummati Abu Bakr, yule mpole katika ummati wangu juu ummati wangu ni Abu Bakr. Wa ashadduhum fi dinillahi Umar, ambaye kwamba hataki mchezo katika dini ya Mwenyezi Mungu ni Umar. Wa asdaquhum hayaan, mwenye haya sana Uthman. Wa aqdahum, hodari katika kuamua kesi Ali. Wa a'lamu ummati bil halali wal haram Muadh ibn Jabal, anayejua zaidi halal na haram ni Muadh ibn Jabal, mtoto mdogo. Ukiangalia huku anakwambia wa aqra'uhum Ubay, mwenye kujua kusoma Qur'ani zaidi ni Ubay. Sasa ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anatambua takhasus ya kila mmoja katika masahaba zake, na akimsifia katika hilo na akimtumia na akiwahusia watu wastafidi naye katika hilo. Utamwona anakuambia khudhul Qur'ana min arba'in, chukueni Qur'ani kutoka kwa watu wanne. Kwa nini ya Rasulullah? Si kuna wengi ambao kwamba wamesoma, lakini anakuambia hawa wanne ndo mahodari zaidi katika Qur'ani. Anatambua ule usomi wao na anahusia wengine kwenda kustafidi kutoka kwao. Khudhul Qur'ana min arba'in, chukueni Qur'ani kutoka kwa watu wanne, min Abdullah ibn Mas'ud wa Muadh ibn Jabal wa Ubay ibn Ka'b wa Salim maula Abi Hudhaifa. Kwa hivyo akatengeza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndani ya msikiti wake mamufti 137, lakini akatoa vile vile wachumi 500 ama wasiopungua 500 katika msikiti wake, akijua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa hizi ni ngome mbili haziwachani, huku kuna i'tiqad na huku kuna iktisad.
Huku kuna uchumi na huku kuna itikadi. Vitu viwili hivi lazima viende sambamba. Na ndio maana unaona leo wazee wetu wanakwenda mbio kuhakikisha kuwa madrasa kama hii na haraka kama hii inapata wakfu ili ipate kuendelea, kwa sababu bililmi walmali yabni nnasu mulkahum, kwa kupitia elimu na mali ndo watu hujenga ufalme wao. Kwa lazima ziende pamoja hizi, huku kuna ilmu na huku kuna mali kwa ajili ya kuendeleza dawa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, kwanza amejenga msikiti kisha akaasis soko. Hii ni nukta moja. Nukta ya pili, Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alikuwa anazingatia tofauti za kimaumbile zilizoko kati ya masahaba zake, wale vijana waliomzunguka, kwa sababu waliomzunguka Rasul sallallahu alaihi wasallam si watu ambao kwamba ni wenye personality moja. Lazima tufahamu zile personality zinatofautiana. Kama vile wagonjwa, daktari hawezi kuamiliana nao muamala mmoja ama wote akawatibu matibabu mamoja. Kila mgonjwa kwa maradhi yake aliyokuwa nayo ndo ana matibabu yake na ana dawa yake ambayo kwamba anaitumia. Vile vile Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kila mmoja katika masahaba zake alikuwa akiamiliana naye muamala tofauti kutokamana na ile personality yake. Kwa hivyo hili Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alikuwa akilizingatia. Na utaona Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika kudhihirisha mahaba yake alikuwa anatazama watu wote akikaa nao, kila mmoja huangaliwa mpaka kila mmoja akidhani kuwa yeye anapendwa zaidi na Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini katika muamala ya mmoja kwa mmoja, anakuja mtu kwa mfano, ausini ya Rasulullah, niusie, amwambia la taghdab, usikasirike. Kwa nini? Anajua huyu ni short temper. Anakuja mwingine, ya Rasulullah ausini, nipe wasia, amwambia la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, ulimi wako usiwache kuwa majimaji kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lugha ni ile ile, swali ni lile lile, nipe wasia, lakini kila mmoja anapewa jibu tofauti kwa sababu ya kuzingatia shakhsia ama personality ya yule mwenye kuuliza. Hii ni nukta muhimu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaizingatia kwa masahaba zake. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alikuwa akidhihirisha mahaba yake kwa vijana. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja anapambana na Muadh ibn Jabal. Maulama wanatuambia Muadh kipindi hicho ana miaka 19, kijana mdogo. Anamshika mkono, anamwambia ya Muadh, inni uhibbuk, ewe Muadh, mimi nakupenda. Hebu jiulize, jiweke wewe nafasi ya Muadh, Umekutana na Mtume njiani, tasawar tu, imagine umekutana naye Rasul sallallahu alaihi wasallam njiani, kwanza akakushika mkono. Angalia hapa tayari kuna nini? Kuna kugusana miili, kukuza mawadda. Jambo la pili, Rasul mwenyewe kwa mdomo wake akwambia nakupenda. Tengine hukaa mtu ukajiuliza, Saidina Muadh alilala kweli usiku ule kwa furaha? Inni uhibbuk. Anatangaza mahaba yake, anawaeka karibu. Na hapa ndipo tulipofeli sisi, Wengi kati yetu kuna gap kati yao na vijana, na hili ni jambo ambalo kwamba tuatarif, twakubali sisi tena bidhat kama maustadhi, kwa tumekosea ndani yake katika vitu kadhaa ambavyo kwamba si kimoja si viwili tumekosea ndani yake, ikiwemo chengine ni kuwazungumzia vijana badala ya kuzungumza nao. Hili pia tumekosea ndani yake. Mara nyingi kwenye darsa makhutba tunakuwa wakali, vijana hivi, vijana vile, tuwazungumzia, lakini hatukai na wao tukazungumza nao, tukajua challenges zao, tukajua mashakili yao. Hili pia tumefeli ndani yake. Lakini katika haya ni kuwa kumekuwa na gap, na kukishajengeka gap, unajua Kila mwanadamu kwa namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitajia mtu ambaye kwamba atakuwa ni kigizo chake, role model wake. Kwa hivyo leo tukilalamika kuwa vijana mbona wanatunyolea mistari katikati ya vichwa huku kwingine vipara, kwa sababu anamfuata Balotelli. Sasa kwa nini afuate Balotelli? Kwa sababu hajakuona wewe kama kigizo chake. Umeweka gap kati yako na yeye. Kwa hivyo moja kwa moja amekwenda kutafuta mwimbaji, amekwenda kutafuta mchezaji mpira, amekwenda kumtafuta actor ama mwanatamthilia, akamwiga. Kwa hivyo hakuhitajiki gap hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaleta karibu. Utaona, ya ghulam samillah, ya ghulam, ewe kijana piga bismillah, kula kwa mkono wa kulia, kula kilioko mbele yako. Ya ghulam ihfadhillah yahfadhuk. Kwingine huku kijana mwingine anaambiwa muhifadhi Mwenyezi Mungu na yeye atakuhifadhi. Yote haya yanaonyesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaweka karibu, akiwapa umuhimu. Anakutana na ndugu yake Sayyiduna Anas ibn Malik, kijana mdogo tu, amefiliwa na ndege wake, anamwambia ya Aba Umair, ma faala an-Nughair, ewe Abu Umair, huyu ndege wako amefanya nini? Angalia ihtimamu anayopa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maulama wanasema katika hadithi hii kuna faida 70 zinapatikana katika hadithi kama hii. Bali baadhi ya maulama wanasema ndo hadithi iliyomkeshesha al-Imam Shafi'i kwa al-Imam Ahmad. Kisa ambacho kwa maarufu kinatajwa mara nyingi, Imam Shafi'i alipokwenda kwa Imam Ahmad, binti yake akamwambia, ya Imam, huu umesema shekhe lako, binti Imam Ahmad, mimi nimelahidh vitu kadhaa. Kitu cha kwanza, hakuinuka kuswali usiku qiyamul layli. Kitu cha pili, ankula sana asha dina. Kitu cha tatu, alfajiri ankwenda kuswali bila kutawadha. Na ndio usema mwanachuoni shekhe lako. Imam Ahmad alipomfikishia Imam Shafi habari za binti yake, akamwambia kwa sababu taamu salihina baraka, chakula cha watu wema ni baraka, ndio maana nimekula kwa wingi, iwe shifa katika mwili wangu. Alafu kutoswali qiyamul layl ni kwa sababu nilikuwa nashughulishwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio semekana ndo hadithi hii. Asema nimetoa hukumu 70 za kifikihi ama za kisheria katika hadithi hii, ya Aba Umair ma faala Nughair. Na kwa kuwa sikulala nilikuwa natoa masail, udhu wangu ule ule nilikuwa nao ndio nimekwenda kusalia Isha. Naona radhiallahu anhu. Hivyo hadithi moja tu ya muamala wa Mtume na ndege. Maana itakuja, je, kijana anaweza kupewa kunia? Kwa mfano anaitwa Hasan ukamuita Abu Ali, anaitwa Yakubu ukamuita Abu Yusuf. Yeah. Akwambia naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya Aba Umair. Je, yaruhusiwa kufuga ndege? Huyu alikuwa na ndege wake akimfuga, na mengine katika masaili ya kifikihi ambayo kwamba ameyatoa katika hadithi kama hii. Kwa hivyo hapa tumepata kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa haweki gap na vijana, alikuwa anaweka karibu na anawapa umuhimu. Nukta nyingine muhimu katika muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na vijana ni upole katika kusahihisha makosa yao. Sisi mtu unamkaribia mpaka anachukia kukaribia. Yani leo hapa tukiwa katika swala, alafu simu yako umesahau kuiweka silent, shekhe ukipigwa salamu macho yote yataelekea kwako. Siku ya pili unajiuliza, nende nikaswali jamaa ama niswali msikitini? Yule mmoja alikaribiwa msikitini kwa kulia simu. Akitoka hapo akaenda katika maka kafe, kikombe kikaanguka kikavunjika bahati mbaya. Alitoka meneja akamfuata akamwambia, usifanye wasiwasi, inshallah mzima, kwanza hujajeruhika, na usifanye wasiwasi, tutatafuta tu kikombe chingine, na pole sana kama umeshtuka kwa tukio kama hili. Angalia muamala aliopata katika kafe na muamala aliopata msikitini, kinyume kabisa. Yule ambao kwamba alikuwa stahiki kuupata msikitini amekwenda kuupata. Aha, ndio yule bwana bedui aliyokuja msikitini akawa Anakojoa katika kipande ama kipembe cha msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona masahaba zake wameinuka wanakwenda kumtafuna hawa, anamwambia da'u, mwacheni. Rasulullah, mkojo najisi, uwe chafua msikiti. Anamwambia da'u, mimi nimeambiwa mwacheni. Kisha hakutoshelezeka hapo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaendelea akamwambia wala tuzrimu, wala msimkate mkojo. Yani la kumwacha tulifahamu, basi tumwache endelee kunajisisha msikiti. Angalia maulama wanasema kwa sababu kukata mkojo ghafla kunasababisha maradhi ya mgongo ama kunasababisha maradhi katika mwili. Yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pamoja kwa yule bwana afanya makosa, lakini ajali afya yake bado. Mwacheni afanye mpaka amalize. Madamu kushanajisika tutamwaga maji, tutahirishe mara moja, lakini msimkate mkojo wake. Sasa angalia ule muamala aliokuwa nao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana alipoona muamala kama ule, aliinua mikono tu akasema, Rabbi nirahamu mimi na mtume, wala usirahamu mwingine yoyote. Hata dua yake hawakuipata. Lakini muamala aliopata kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule kijana amekuja kwa Rasul, amwambia Rasulullah, idhan li bizina, nipe ruhusa mimi niende ni kazini. Kijana kiumbe kina mahitaji, kina ghariza, kina shahwa, nitaitoa wapi? Sijaoa, sijapata uwezo, niruhusu niende kazini. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamiliana naye vipi? Na ingekuwa ni mimi na wewe tungeamiliana naye vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, atardahu li ummi, waridhia kwa mamako zina, waridhia kwa dadako, waridhia kwa hale yako? La, siridhi. Ambaye basi na yule ambaye kwa utakwenda kuzini naye ni mamake mtu, ni khale ya mtu, ni dadake mtu. Kama vile wewe huridhii kwa dadako ama kwa hawa wako, vile vile usiridhie kwa mwingine. Kisha anamshika kifua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anamwombea dua. Ile bwana anasema ile athari iliyoingia katika kifua changu ikawa hakuna kitu nakichukia katika maisha yangu kama ule uzinifu. Pamoja kwa dakika moja tu kabla ilikuwa ndo kitu ninachokipenda na nakitafutia ruhusa sasa. Kwa hivyo angalia ule muamala aliokuwa nao katika kusahihisha yale makosa, lutf, upole. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam hakutaka kuendesha watu kwa panga chini ya shingo. Ametaka kuteka nyoyo. Ametaka mtu akinai kwa hili ni kosa aliache kwa mahaba yake. Unajua unaweza kumkaripia mtu kwa kosa na ukamchukulia hatua kali, kwa mfano na maneno makali mazito, lile kosa asiwache kulifanya, akawa analifanya kwa kujificha. Kwa hivyo anakuchunga wewe tu, lakini hajamchunga Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo muhimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi yake ilikuwa ataka yule amchunge Mola Subhanahu wa Ta'ala, asilifanye mbele yake wala asilifanye akiwa chemba peke yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alikuwa na talatuf, na upole katika kusahihisha makosa nini ya vijana. Hizi ni baadhi ya niqat ambazo kwamba tumependa kuziashiria. Tumesema alikuwa akitangaza mahaba yake kwao, haweki gap kati yake na wao. Wakikosea kama wanadamu, kwa sababu ukamilifu ni wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, anarekebisha makosa yao kwa upole, anawapa thika, anatambua vipaji walivyokuwa navyo, kisha anawapa majukumu Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Al-Imam Az-Zuhri radhiyallahu anhu, mmoja katika tabi'in, alikuwa na maneno yake akiwaambia vijana anapokutana nao, akamwambia ya maashara shabab la tastahqiru nufusakum, enyi vijana msizidharau nafsi zenu, lisighari sinnikum, kwa udogo wa umri wenu. Wajua udogo si udogo wa umri, udogo ni udogo wa maarifa na akili. Unaweza kuwa umri wako ni mdogo, lakini ukawashinda wengi katika wakubwa kiumri. Kwa hivyo anambia msizidharau nafsi zenu, lisighari sinnikum, kwa udogo wa umri wenu. Kisha ikawaambia fa innal faruqa, hakika Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kana idha asabahu al-amru al-mu'dil, anapopata Na masala mazito, asema jamaa shababa, akikusanya vijana. Kwa nini? Asema lihiddati uqulihim, kwa sababu ya akili zao ni sharp. Saidna Umar anapopatwa na masala mazito anatafuta waloko katika umri wenu, vijana vijana, alafu anakuja kuwashauri, asikie rai zao, apate kustafidi kutoka na wao. Hivi ndivyo walivyofanya maswahaba kama walivyoona Mtume swalla salam akifanya. Mtume swalla salam aliweka karibu, akajua vipaji vyao, akawapa na majukumu, akawatumia. Vile vile sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wakafanya hilo hilo. Kwa hivyo tutoke na haya kuwa sisi kama vijana ni viongozi wa leo, sio viongozi wa kesho. Na kila mmoja kati yetu ana dori anafaa kulicheza katika jamii. Huu uchafu ulioko katika jamii unafaa kuondolewa, na mabadiliko hayatapatikana kwa mwingine, ni kutoka kwa kwenu nyinyi, ambao kwamba ndo kizazi kinachokulia, ndo generation ambayo kwamba tuitarajia kwa leo na kesho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi nyinyi vijana na wazee wetu ambao kwamba wamehudhuria. Kwa kupitia nguvu za vijana na hikma na maarifa ya wazee, hatuna wasiwasi kuwa jamii inshallah itabadilika, madawa ya kulevya yataondoka, uchafu wa akhlaqi utapotea, kuboreka katika upande wa uchumi kutapatikana na kila upande biidhnillah. Nimshukuru hasa mzee wangu Babu Ali kwa mubadara kama huu, na wazee wangu wote walioko hapa, Sheikh Abdul Aziz, coaches hapa na wengine wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahifadhi. Ikiwa nimepata ni kwa taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa nimekosa ni kutoka kwangu mimi. Wala afu minkum.
Kwa hakika yangu si swala, ilikuwa kunataka utukamilishie tu, maana ulitaja nukta 4 lakini umemaliza na nukta 3. Hiyo nukta 4 tungeliomba tu tutajie hata kwa sentensi moja tu.
Jazakumullah khair Sayyid. Nadhani tumetaja zote, pengine tukuitaja namba tu. Tumesema kitu cha kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatambua, akiwa na thika na wao na akiwategemea na kuwapa majukumu. Nukta ya pili ni akitambua tofauti za shakhsia zao. Nukta ya tatu tumesema akitangaza mahaba yake kwao na kutoweka gap kati yao. Na nukta ya nne tulomalizia ni upole katika kusahihisha makosa yao. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vijana, leo ilikuwa tailor made speech, ilikuwa ni yenu tu peke yenu, na ameeleza mambo mengi regarding youth, ile wakati ambao muko hivi sasa, involvement yenu iwe kielimu mpaka kiuchumi, sehemu zote ambapo nyinyi mfikirie. Leo alhamdulillah, Sheikh Mbarak umetukinaisha roho zetu kwa vijana wetu. Naona walikuwa vijana very very attentive katika yote ambayo umekuja nayo. Insha Allah wameabsorb vya kutosha na tutakuwa nayo insha Allah. Darsa hino insha Allah tutaipangia questions and answers yale yote ambayo tumesoma leo. Kwa hivyo vijana jitayarisheni, hino ni klasi muhimu sana. Vijana muwe ni vijana wa aina gani, na kama alivyotangulia kuzungumza ni kuwa ni vijana wa leo, si vijana wa kupostpone mpaka kesho. Kwa hivyo insha Allah tutakuwa na nyinyi katika maswali, question and answers, na tutaangalia watu wale ambao watasponsor hino klasi ya leo insha Allah katika kuulizwa maswali na kujibu. Sheikh Mbarak, Mungu akujaze khairi. Wallahi mimi nimetulia katika wadhi wako leo. Mungu akujaze khairi. Watoto male yote ambao umeyazungumzia Basi ndio yale yale ambayo wewe leo umekuja ukawapa moyo, motivation hali ya juu kabisa katika kuwaelimisha watoto wetu. Jazakallah khairi, Mungu akujazi khairi insha Allah. Uwe na sisi tena utakapokuwa Mombasa, basi utaangalia topic nyingine ambayo inawahusu vijana wetu kama ulivyowaona vijana walivyotulia insha Allah. Jazakallah khairi. Na nyote ambao tuko katika hizi klasi, basi mimi nawashukuru, ni mwamko maratibu mkubwa sana ambao mumeuleta katika mji wetu, katika mtaa wetu. Leo hawa ingekuwa klasi hino ina watoto wawili na maratibu wawili, sidhani kama hawa wangekuwa attracted. Juzi tulikuwa na Daktari Hamid, Advocate Hamid, na wengi na wengi wanataka kuja hapa kwa sababu nyinyi mumesababisha. Na vijana tusivundike moyo, yale ambayo yote ambayo tunayapata hapa basi tuwe tutaishi nayo katika yale mambo ambayo wanakuja hawa speakers kutupa. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia haki na kuifuata insha Allah taala.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.